Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya sekta, tume ambayo imeongozwa na William Lukuvi yenye mawaziri 8 kushughulikia migogoro ya ardhi kati ya ufugaji pamoja na pori la akiba la Mkungunero pamoja na hifadhi ya Tarangire, ambapo pamoja na mambo mengine waliweza kuelezwa changamoto nyingi zinazowakabili wananchi hao, ambapo hata hivyo viongozi hao wanatoa faraja kwa wananchi hao, huku wananchi hao wakionyesha imani kubwa dhidi ya serikali yao.
Jina anaitwa Edward Ndoki, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Rakasapai, kijiji cha Kimotoro, kata Lebosile, tarafa ya Emboreet, wilaya ya Simanjiro. Historia ya eneo hili ilikuwa tu kipindi cha nyuma, sisi tulikuwa tunatumia tu kama sehemu ya nyanda za malisho, tukaweka ndani ya muktasari nyanda za malisho kwenye haya maeneo, lakini hii vigingi unachokiona hapa sasa hivi walikuja kuweka kwa nguvu bila ushirikishwaji yoyote. Kwamba tunaona rais wetu kwamba amekuwa mzalendo wa kweli, kwa sababu amekuja kututendea haki. Alikuja kutoa maamuzi ambayo hatukutarajia kwamba tutaweza tukaja kupata hii haki tuliyokuja kupata kwa sasa, kwa sababu tulifika mpaka sisi wafugaji tulikata tamaa kwamba hatupati mtetezi, lakini kwa hivi sasa tunafurahi sana kwamba tulipata mtetezi wa kweli na mzalendo, kwa sababu alianza Utanzania kwanza.
Kwa jina mnaitwa Lea Saitoti. Mnamshukuru Rais yetu cha Jamhuri ya Muungano Tanzania Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuru sana kwa ardhi yetu ambayo imeturudishiwa na mawaziri wakuu ambayo imekuja hapa wako 8. Tunawashukuru wote na serikali yake, maana ametufanyia kazi njema. Watoto wetu unaenda machungani vizuri, anakuja nyumbani ikiwa salama. Sasa hivi umekuwa unakaa kwa amani, kwa sababu Rais yetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania amekuja kutuwekea kazi njema, ufanye shughuli zetu nzuri, unalima vizuri bila ugomvi. Wa ng'ombe zetu kama mlivyoona, unakuja kutulisha ikiwa salama. Unashukuru sana rais yetu, unashukuru sana.
Mimi kwa majina naitwa Patel S. Kivuyo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Kimotoro. Tunashukuru sana, tulikuwa tuna wakati mgumu sana. Kila siku ni migogoro tu, kila siku ng'ombe zimekamatwa, kila siku watu wamekamatwa, wanapelekwa Kondoa. Kwa hiyo tumepokea swala ambalo ni njema, tumepokea, tunashukuru sana. Na kwa upande wa pori tengefu la Ngungunero, nalo waziri alisema kwamba eneo ambalo wananchi wanatumia waendelee kutumia hadi mipaka ije ibainishwe. Tumepokea kwa kweli, tunashukuru Mungu. Mungu amesikia kilio wana Kimotoro. Mama Samia Suluhu alifanya kazi ambayo hatukutegemea, maana swala hili lilikuwa la muda mrefu sana. Wananchi wa Kimotoro walilia kwa muda mrefu, walifika mpaka kwa rais wakati Rais Magufuli alipokuwa madarakani. Kwa hiyo sisi tumepokea taarifa hii kwa kumshukuru sana Mama Samia Suluhu.
Mimi naitwa Pasco Mrina, ni mjumbe wa hii timu iliyoundwa na mwenyekiti wa wale mawaziri wanane Mheshimiwa Lukuvi. Kwa hiyo waliunda timu kwa ajili ya kubaki kufanya tathmini kwa yale maeneo ambayo yana mgogoro baina ya hifadhi na vijiji. Kwa hiyo Ilikishibo ni mojawapo ya kijiji kilichoko wilaya ya Kiteto ambacho pia kina mgogoro na pori la akiba la Mkungunero. Sasa sisi kama timu tumekuja hapa kufanya tathmini ambayo inajielekeza kwenye yale maelekezo yaliyotolewa na mawaziri wanane wale ambao walikuja hapa Ilikishibo. Kwa hiyo lengo ni kufanya tathmini kwenye maeneo yale ambayo ni ya mgogoro baina ya kijiji na hifadhi.
Tathmini ni pamoja na kuona wananchi wanaishije humo, kuna maboma mangapi yaliyoko ndani ya hifadhi, maboma yaliyoko kwenye vyanzo vya maji, maboma yaliyoko kwenye mapito ya wanyama, lakini pia mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo mimi kama mjumbe nafurahia hatua hii, kwa sababu hatua hii ndio tunaelekea mwishoni sasa kwenda kumaliza hii migogoro, kwa sababu migogoro hii pia imekuwa ikitugharimu hata sisi kama hifadhi. Tunatumia muda mrefu, lakini pia ni gharama, lakini pia sisi tunahifadhi kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya wananchi. Sasa unapofanya kazi ambazo kila siku mnakuwa mnagombana na wananchi, hata yale malengo au ile maana ya uhifadhi inapotea. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ufanisi, lakini kwa maelekezo tuliopewa, na imani huko tunakwenda haya mambo yataisha, mambo ya migogoro yataisha, na tutaendelea kufanya uhifadhi kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia kwa maslahi ya wananchi, ikiwemo wananchi wa kijiji cha Ilkishibo. Sisi tunapenda tukija huku tushirikiane na wananchi, tufurahie, watukaribishe, lakini pia na wanyama waendelee kuhifadhiwa kwa manufaa yetu wote. Ndio maana tunasema tunahifadhi kwa ajili ya kizazi hiki na kwa ajili ya kizazi kijacho. Wizara ya Maliasili na Utalii tuna msemo unasema tumerithishwa tuwarithishe. Lakini tukiendelea na migogoro hii, ina maana hata huo uhifadhi hauwezi kuwa endelevu.
Labda kwa wananchi wa jamii hizi za kifugaji wa asili wanazungumza kwamba wao na wanyamapori ni marafiki na wana mwingiliano wa kawaida na kuwatunza. Hilo kwenu nyinyi mmeshaliona la namna hilo ama ni kujikomba kwao?
Hawa wananchi wa Masai wanajulikana kwa utamaduni wao, ingawa of course dunia inaenda inabadilika sana. Ndio maana hata unaweza kukuta kuna maeneo huko sasa hivi kuna kilimo ambayo ilikuwa sio utamaduni wao. Lakini Wamasai kwa asili yao na utamaduni wao ni wahifadhi, ni wahifadhi wazuri sana. Na ndio maana huku hata maeneo yale ya kuanzisha WMA, wizara ilitoa kipaumbele sana kuwaruhusu waanzishe WMA, kwa sababu tayari kwanza walikuwa na maeneo ambayo yanastahili kuwa WMA, lakini pia ni watu ambao wanajulikana kwamba wanapenda uhifadhi. Kwa hiyo hiyo tunalikubali kabisa. Sema tu kwamba kuna baadhi sasa hivi wameshaanza kubadilika na wao wanakuwa wanafanya shughuli ambazo zinaendana na kinyume na uhifadhi, lakini pia inawezekana wamebadilika kiutamaduni, hilo lipo. Lakini kiujumla Wamasai ni moja ya jamii ambazo ni zinapenda uhifadhi na ni uhifadhi wazuri.
Ni ziara ya mawaziri wa sekta waliofika mkoani Manyara, ambapo pamoja na mambo mengine walipata fursa ya kuzungumza na wananchi na kueleza changamoto nyingi, huku wakitatua changamoto hizo. Na wananchi hao wameonyesha nia kubwa dhidi ya serikali yao na kumshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye kwa hivi sasa amedaiwa kuwaletea faraja wananchi hao. Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Mudisha TV.